Long before the birth of light, there was darkness.
Wakati wa zamani kabla kuja kuwa mwangaza, kulikuwa hapa basi bila shaka pale na giza.
The dark
Na kwa giza kunajulikana kama vile Stanheim. Stanheim ni pale ambapo basi bila shaka pale kuaminika kuna giza. Na kwa giza kulikuwa hapa basi bila shaka pana kikosi cha watu wanajulikana kama vile Dark Elves wakiongozwa hapa basi na Malekith. Na kwa hivyo walikuja kuamua ama waliamua siku moja wakitumia nguvu ambazo zinajulikana kama vile the magic evil, yani the Aether. Waliamua kutumia the Aether ambao ni magic evil hapa basi bila shaka pale kufanya dunia yote iwe ni giza. Wakati ambapo wanajitayarisha basi kufanya dunia yote iwe ni giza, hapa basi bila shaka pale kuliweza kukuingilia kikosi cha wana Warriors kutoka hapa basi kwa planet ya Asgard.
noble armies of by
The Asgardians walikuingilia. Ma-Asgardians waliweza kukuingilia wakiongozwa na mfalme wao kwa jina la Bo. Kwa sasa ni wakati wa zamani kabisa. Bo alikuingilia na kikosi ambacho sasa bila shaka pale ni cha Warriors kuchomoka hapa bila shaka pale kwa planet ya Asgard. Wololo yaye King Bo kuchomoka kwa planet ya Asgard akavamia stara kama hiyo. Wakati aliona hapa bila shaka pale kumeharibika, alianza kuchomoa the cast. The cast ni ma Warriors. Ma Warriors wa deadly zaidi ambao basi bila shaka pale ni wa hichi kikosi cha Dark Elves. Wanataka kuleta giza. Makast wakaanza kuvamia watu. Mwanzo unasikia ma-Asgardians wamekuingilia. Ma-Asgardians, yani watu kuchomoka kwa planet ya Asgard wamekuingilia. Alikuwa anataka hapa basi bila shaka pale kufanya ulimwengu wote uwe na giza yule Malekith. Lakini Malekith kuona hapa basi bila shaka pale kuona wakati umefikia, akaamua kuchukua basi ile Aether afanye ulimwengu wote uwe na giza. Lakini Ma-Asgardians wakamvamia vibaya zaidi. Ma-Asgardians wakamvamia vibaya zaidi. Cheki maneno. Ma-Asgardians wa kisha kwenda kutumia ile nguvu ikaondolewa stara kama hiyo na Ma-Asgardians, yani watu kuchomoka kwa planet ya Asgard wanajulikana kama vile Asgardians. Kwa hivyo basi mawarriors wake waliweza kuvamiwa, hata the cast pia wakaweza kuvamiwa na kikosi cha mawarriors kuchomoka kwa planet ya Asgard kikovamia vibaya zaidi. Kisha ile Aether, ile magic, the evil magic kwa jina la Aether ikachukuliwa. Kuchukuliwa hapa basi ikaenda ikafungiwa na King Bo of the Asgardian akaenda akaifungia star kama hiyo. Kisha hapa basi naye yule Malekith akuwa na waria wake hapa basi bila shaka pale wa karibu kabisa ambaye anajulikana kama vile Agrim, wakaamua kuhepa. Walihepa na wakaenda pale ambapo hawakuwa wanajulikana. Lakini hii siku inajulikana kama vile Convergence. Convergence ni siku ambayo hapa basi planet zote tisa zinakuwaka kwa laini moja. Na hiyo siku tu ndio siku ambayo wangeweza kufanya planet zote na ulimwengu wote uweze kuwa ni giza tupu. Mwanzo hawa wana Dark Elves wakiongozwa na Malekith walikuwa wanataka hapa basi bila shaka pale ulimwengu wote uwe ni giza tupu. Na kwa hivyo hapa basi King Bo akaweza kusema hapa basi bila shaka pale hii nguvu, hii magic evil inajulikana kama vile Aether iwekwe kwa jiwe na ifungiwe. Mwanzo ni kitu ambacho huwezi ukaiharibu. Unaona, iwekwe kwa jiwe na ifungiwe. Thor Part 2 ama ukipenda The Dark World, hapa basi title la horror cinema Thor Part 2. Alright. Elewa hiyo ilikuwa ni wakati wa kitambo kabisa. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale wale wana yani yule Malekith alihepa pamoja na mawaria kadha wa kadha wake, na kisha hatimaye hapa basi ile Aether ikafungiwa ile magic evil. Lakini sasa baadaye King Bo aliweza kuiaga dunia. King Bo kuiaga dunia akawachia mtoto wake hapa basi kwa jina la King Odin. Unaona? Kwa hii sasa planet ya Asgard. Mwanzo hapa basi bila shaka pale kule hapa basi yani King Bo aliaga dunia na akawacha King Odin. Unaona? King Odin na yeye hapa basi alikuwa na watoto wawili. Mmoja wao anajulikana kama vile Thor na mwingine ndiye huyu anajulikana kama vile Loki. Loki wakati mmoja alikuwa basi bila shaka pale, kama umetazama sehemu ya kwanza, na kama hujatazama tafadhali utafute sana sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa zaidi. Loki kama ulitazama sehemu ya kwanza, tuliwacha basi aliweza kuanguka. Kumbe Loki wakati alianguka aliweza kwenda kwa planet Earth. Unaona? Akaanza kushambulia watu wa planet Earth. Loki sasa alienda kwa planet Earth akashambulia wana planet Earth, akawashambulia vibaya zaidi, akaanzisha vita. Na hapo ndipo hapa basi bila shaka pale na King Odin akatuma ma warriors wake kuchomoka kwa planet hapa basi bila shaka pale ya Odin, wakaenda kwa planet Earth wakamkamata Loki na wakamleta. Unaona? Ilikuwa basi Loki aweze kuuawa, lakini mamake ambaye anajulikana kama vile Queen Frigga.
Rock.
Queen Frigga hapa basi bila shaka pale akadai Loki asiuawe, lakini afungiwe pahali Aisha kuwa amefungwa milele.
Loud.
If I'm for the yak, then for mercy's sake, just Swing it. It's not that I don't love our little talks, it's just I don't love them.
Frigga is the only reason you're still alive and you will never see her again.
Yeah, Frigga is the only reason that you are still alive. Kama sio Queen Frigga, yani bibi yangu, basi wewe ningekuwa nimeshakuua. Lakini sasa fanya hivi, utafungiwa pale ambapo hautawahi toka. Utaishi basi ukiwa umefungiwa. Tuchomoke hana zenye hizo mtazamaji, tuweze kuingia hapa basi bila shaka pale kwa planet nyingine. Vita zimechacha zaidi hapa basi bila shaka pale kwa planet ya Vanaheim. Planet ya Vanaheim vita zimechacha zaidi. Cheki hapa ni manyumbani kwa kina Hogan. Hogan ni best hapa basi bila shaka pale ya jamaa sana kwenye sinema Thor. Kwa hivyo watu kama vile kina Frigg walikuwa gara zenye hizi Fig walikuwa gara zenye na Volstagg kumsaidia Hogan kwa hii planet yao hapa basi bila shaka pale ya Vanaheim. Kisha kakuingilia jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Thor, ikawa ni kitanza chacha. Thor mwenyewe ndio huyu Thor. Thor arisha akuingilia shasha. Thor mwenyewe akuwa na ile hama, ile hama inakuwa hapa basi bila shaka pale ni silaha ingine deadly zaidi. Aripiwa na babake ni silaha yenye manguvu zingine deadly. Hapa ni kwa planet ya Vanaheim. Hapa ni kwa planet ya Vanaheim. Huku ni kitanzi cha cheki manino. Vanaheim ni planet moja kati ya zile planet tisa, ikiwemo hapa basi planet moja ni kama vile hapa basi Jotunheim, ingine ni kama vile hapa basi bila shaka pale Asgard, ingine ni kama vile hapa basi bila shaka pale Jotunheim. Sasa hii ni Vanaheim maridadi, moja kati ya zile planet. Owe mshahara na kamata stara kama hiyo. Huyu ni manzi kwa jina la Frigg. Hapa ni planet ya Vanaheim. Walikuwa wamevamiwa, lakini kidogo hivi magaidi ambao walikuwa wamevamia hii planet waliweza kuchomoa kiongozi wao, ndiye huyu wanamuita nani? Sikiza, alianza kushangulia pata huyo alianza kushangiliwa, Dhobe, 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 ndiye huyu Dhobe. Sasa Dhobe ndiye huyu Wololo yaye ndiye Jimuru akachukua dotono Dhobe sasa. Wa Halo, Dhobe, unasalimia nani?
Hello?
Siwende tu. Doi Dhobe, doi Dhobe. Lakini kidogo hivi Dhobe alikera wamoja akawa ubudhi. Dhobe aligongwa moja akawa ubudhi. Mwana Dhobe ũngĩ. Wale wengine wote wakasarenda. Angĩkorwo ni Dhobe wa gũthwo ũguo rĩ, ithuĩ kama ni Dhobe amegongwa namna hiyo, na sisi tutafanya namna gani? Wote wakasarenda, wote wakasarenda. Alright. Kwa planet hapa basi ya Vanaheim walikuwa hapa basi bila shaka pale ukipenda Volstagg, Fando pia alikuwa gara zenye hizi, na kisha ndiye huyu sasa hapa basi bila shaka pale yule Hogan. Hogan mwenyewe ndio huyo hapa basi. Hii ni planet yao, unaona, hii ni planet yao hapa basi ya kina Hogan, na walikuwa wamevamiwa sana basi na kikosi fulani hapa basi cha kimejengini, na waliweza kusaidiwa zaidi hapa basi bila shaka pale jamaa wetu ukipenda Thor haraka kadhalika manze kwa jina na Sifa Volstagg na Fandor, watu kuchomoka kwa planet basi ya Asgard. Mwanzo hapa basi Asgard ndio planet yenye iko na nguvu zaidi. Kwa hivyo alikuja kumwambia basi Hogan, weka hapa na watu wa kwenyu, wacha mimi hapa basi bila shaka pale niweze kurudi upande wa Asgard. Na kwa hivyo Thor harikadhalika bishi akiandamana na marafiki wake manze kwa jina la Sifa, harikadhalika bishi na jitu kwa jina la Fando na Volstagg, waliamua kuelekea moja kwa moja na kurudi upande wa Asgard. Hii ni planet ya Asgard. Kuna planet tisa kati ya zile planet tisa nishakufahamisha ni ikiwemo Vanaheim, ikiwemo planet Earth, ikiwemo Jotunheim na sasa hii ni Asgard. Asgard ndio planet yenye nguvu zaidi. Hii Asgard sasa, na ndio imeishi hapa basi bila shaka pale kupigana vita zote za kiplanet zikichomoka. Asgard iko na walinzi na kila siku basi imetengeneza masilaha zingine za kipekee kabisa. Kila siku, siku nenda siku rudi, basi watu wanafanya mazoezi sara kama hiyo. Na kisha hapa basi kila wakati huwaga huyo King Odin anataka basi kuondoka mamlakani na kisha kuja kumwacha hapa basi bila shaka pale kijana wake kwa jina la Thor.
That needs to be but
Ilionyesha kufahamisha hapa basi kuna vijana wawili, kijana mmoja hasa bila shaka pale kwa jina la Loki Ameshamweka ndani Loki kwa makosa mbalimbali.
Repeat.
Kisha hapa basi naye sasa ndiye huyu jamaa wetu Thor. Thor amekuwa akisafiri kwa planet mbalimbali akijaribu kuweka amani. Mwanzo yaaminika kusipokuwa na amani kwa planet zingine, hata kwa planet ya Asgard bishi hakutakuwa na amani.
God, Jay.
Na hapa ndipo basi bila shaka pale unaona Thor.
Life.
Thor mwenyewe ndio huyu. Na Thor aliombwa na babake akaambiwa, chukua demu uoe manzi. Unazeeka. I want you to be king. Na huwezi ukawa king bila bibi.
Time.
Mwanzo, behind every wise king there is a wise woman. Kwa hivyo chukua hata kama ni figu muoe. Unaona? Chukua hata kama basi ni figu umuoe akuje kuwa hapa basi bila shaka pale bibi yako. Thor anafahamishwa. Thor mwenyewe ndio huyo. Wololo yake bradhake kwa jina la Loki amewekwa ndani kwa makosa tofauti tofauti, ikiwemo makosa ya kwenda kwa planet Earth na kuvamia na kushambulia. Alala yaye ashalala. Sasa Thor ndiye huyu, ni kijana wa kipekee kabisa wake hapa basi bila shaka pale huyu Kinga na kadhalika. Aliendelea kurelax, na kwa sababu sasa kuna amani kwa planet zote tisa, kuna amani, ilibidi basi waweze kutengeneza kasherehe stara kama hiyo, waweze kunywa kamnyweso na kadhalika, ishi au no kadhalika. Alright. Walikuwa hapa basi wale Mamoria ikiwemo hapa basi Sifa, Vostage na Fando walikuwa mtaa. Erwa Hogan aliweza kuacha kwa planet yao ya Vonham. Mwanzo basi Hogan mwenyewe alikuwa amechomoka kwa upande wa Vonham na planet yao ikawa na fujo, na ikabidi basi aende akaweke amani na kusaidiwa na akina Thor na akawachwa. Sasa Thor akawara zenye hizi kwa hii planet hapa basi bila shaka pale ya Asgard.
That was a time.
La, alright.
I remember bridge of the...
Thor mwenyewe ndio huyo. Lakini inaaminika hapa basi bila shaka pale kuna siku ambayo huwaga inatokea siku moja, one day in every 5000 years. Hiyo siku inajulikana kama vile convergence. Siku ya convergence inakuwaga deadly zaidi. Mwanzo kuna kuwa na zile portals, yani kuna kitu inajulikana kama vile portals. Hiyo inaweza safirisha mtu kwenda pale popote, na hiyo siku ni siku dangerous sana. Mwanzo unaweza vamia the whole world na uimalize.
I must.
Kama venye hapa basi bila shaka pale wana Dark Evils wakiongozwa na Malekith walijaribu wakati mmoja. Hebu sasa turudi hapa kwenyu kwa planet ya Earth. Ndugu brother wapenzi watazamaji. Sasa ndiye huyu manzi hapa basi bila shaka pale kwa jina la Jane Foster. Wanakatiana na jamaa fulani kwa jina la Richard.
So what's the story with you?
What is the story with you? Mi nasoma menu. Sasa Richard alimwambia hiyo menu iko na chakula aina tatu tu.
You that has three choices on it.
It has three choices. Na umesoma dakika 10.
And I think there's a story, and I'm thinking the story involves a guy.
Yeah, pengine uko na jamaa mwingine. Mwanza akamwambia nilikuwa na jamaa lakini akaniwacha.
Went away.
He went away. Akanipromise atarudi.
Going
Oh, akaenda mbali. Sasa huyu elewa jamaa wake ni Thor na alienda kwa planet ya Asgard. Sasa naye jamaa akajifanya, oh, aya uliwachwa.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa na dem. Huyo dem akaniwacha akaenda Thogonoi. Maji akatoka Thogonoi akaenda Karema Mutiume. Unaona, kutoka Karema Mutiume akaenda Sonorua. Sasa Desi alikuja kumwambia, elewa sasa hawa nao ni wanasayansi. They are scientists. Mtazamaji, hawa ni wanasayansi. Na kulingana na utafiti ambao wamekuwa wakifanya, wamekuja kugundua story kuhusu the portals. Na mtazamaji, nataka usikize kwa makini zaidi. Portals ni jambo fulani ambao sehemu fulani ambazo zinapatikanaga wakati convergence imekaribia. Convergence ni nini, mtazamaji? Convergence ni ile hali ya planet zote kuwa kwa laini moja. Planet zote zikuwa kwa laini moja, hicho kitendo kinajulikana kama vile convergence. Na sasa wakati wa convergence inakuwaga ni hatari sana. Mwanzo unaweza angamiza the whole world. Unaona, kwa urahisi. Mwanzo planet zote ziko kwa laini moja. Unaona? Lakini sasa ile convergence inatengenezaga portals. Yaani kuna pahali ambapo basi ile laini moja imemulika. Sasa kulingana na uchunguzi ambao huyu manza amekuwa akichunguza, anajua hapa basi bila shaka pale 5000 years zimekaribia tangu convergence ifanyike, 5000 years zimekaribia. Alikuja kupiga mwashiriano akimtafuta basi daktari ambaye basi ni daktari mkubwa kwa jina la Eric. Kumbe na Eric alitokwa na wazimu.
Alitoka wazimu ndio huyu akiwa Kenoi. Na inatangazwa kwa roniga ati mtu ambaye aliweza hapa bila shaka pale, mtu ambaye mwanasayansi ambaye amekuwa akitafuta utafiti, amekuwa akifanya utafiti kuhusu the portals, na sasa ilifika pahali akavua nguo. Yeye amevua nguo ndio polisi wanang'ang'ana kumshika. Sasa kijana, unakuja kutuonesha hii mgonjoro, unaonesha watu mgonjoro, unadhani hii ni tabia mbaya sana mbele ya watoto. Hii ni tabia mbaya sana. Unakuja kuonesha watoto mgonjoro. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Ian.
Aya. Hawana wao wanaamini hapa ndipo kuna ile portals. Portals yaaminike kwa ara zenyewe hizi. Haya, aisuru mwanzo ni wanasayansi. Ndio wanasayansi basi wanakuaga na utafiti wao. Kwa hivyo kulingana na utafiti hawa watu wanaamini hapa upande wa London hapa kuna portals.
Degree should be her own ring.
Alright. Maridadi.
Why
Na basi ikawa ndivyo hivyo, na wakaendelea hapa basi kutafuta ile poto. Sasa walikuja wakapata watoto kama hawa. Wakauliza watoto, kwa nini mmejificha? Watoto kuambia tumeona kitu hapa. Nyinyi ni polisi? Hapana, sisi ni wanasayansi, wakati mlipiga simu tulipata. We, kiujuli, kuja tuwapeleke. Kumbe watoto wamediscover ile portal. Na hapa kwa hii portals kuna upungufu wa force of gravity. Mwanzo unaweza inua roli kama hii, cheki. Kuna upungufu wa force of gravity. Unainua roli kama hii na kidole moja, cheki. Hii ni dalili sasa ile portal. Cheki. Mwanzo force of gravity imepunguzwa. Sijui kama tuko pamoja na nyinyi wanasayansi wenzangu. Force of gravity. Ukirusha kitu kisari kama hii inafika hapa inaenda kwa planet nyingine namna hiyo. Unaona? Juu hapa ndipo kuna ile portal. Unarusha kitu badala ati iende chini inaenda kwa planet nyingine. Mwanzo hapa ndipo laini ilipo. Mbele convergence imekaribia, na convergence ni ile hali ya zile planet zote kuwa kwa laini moja. Ukirusha kamkebe kama haka kanafika hapa kanamonyoka, kameenda kwa planet nyingine. Na mauliza wanasayansi wenzangu, tuko pamoja? Hii inaitagwa convergence. It's called convergence. My dear brothers, it's called convergence. Sasa huyu manze naye ako na mitambo, ni mwanasayansi. Kuna ile parameter ya kupima hapa basi bila shaka pale mambo kuhusu zile planet na kadhalika. Ala! Manzi wetu hapa basi bila shaka pale Jane Foster. Na ikawa ni jambo ambalo limshtua sana Daisy. Unaona? Mwanzo unarusha kitu inaenda kwa planet nyingine, haiendi chini. Hapa hakuna kitu ati unarusha kitu inaenda chini, hapana. Manze kaona hapa kuna jambo lisilo la kawaida. Sasa unaye akarusha funguo za gari. Cheki ujokopai. Ian.
The car keys?
Are those the car keys? Kikikiki, sole. Sasa unasema pole na wewe si ati ni kitu tawaiona tena. Imeenda kwa planet nyingine makusha. Imeenda kwa planet nyingine. Sasa kumbe manze akiendelea kujongelea jongelea, ule mtambo wake unamuonyesha kuna jambo lisilo la kawaida hapa. Nielewa kama bidhaa zinaweza hepa, pia wewe unaweza hepa. Discovery. Kidogo kufika hapa alibebwa. Cheki. Akapelekwa kwa planet nyingine. Cheki. Alibebwa stara kama hiyo. Kumbe wakati alibebwa, alipelekwa kwa planet ya Svartalfheim. Alipelekwa kwa planet ya Svartalfheim. Makusha. Aliletwa kwa planet ya Svartalfheim. Svartalfheim. Na kwa Svartalfheim ndipo ambapo basi wana Dark Elves walikuwa wamechomoka. Wana Dark Elves, yani kumaanisha ni watu wa kuchomoka upande wa Svartalfheim. Wakiongozwa na Malekith ndio walikuwaga. Na huko ndiko ambapo ile either ile magic evil, yani nguvu fulani za kishetani za giza. Hapa ndipo ile bidhaa ilifichwa. Kumbe ilifungiwa na wana Asgard. Unaona? Kumbe manzi alikuja kuchunguza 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 chunguza, weka mkono, ile evil ikaingia ndani yake. Aether inajulikana kama vile Aether. Aether iliingia ndani ya yule manzi wetu. Na hizi ndizo nguvu zenye hapa basi bila shaka pale Malekith alikuwa anatumia, alikuwa anataka kutumia hapa basi bila shaka pale kufanya ulimwengu wote uwe giza. Mwanzo wao huwaga wanaona giza kama ni mchana.
Mwanzo wao ni wana Dark Elves. Wanapenda sana giza kuliko mwangaza. Unaona? Wana Dark Elves wakichomoka upande wa Svartalfheim wanapenda sana hapa si giza kuliko mwangaza. Na nia yao ilikuwa inataka hapa bila shaka pale ulimwengu wote, planet zote ziwe na giza. Mwanzo planet zote zikuwa na giza, wao wataweza kutawala the whole universe, ulimwengu zote. Mwanzo wao wanaona usiku kama mchana. Akina Malekith ndio hawa sasa pale walikuwa wamejifungia. Kupata habari basi aidha imechomoka, wakajua basi hata wao wataamka. Kuona aidha imefunguliwa, mwanzo wao wanakuwa na nguvu usiku kuliko mchana. Sasa wakaamua kujifungulia pale walikuwa walitorokea, wajifungulie. Wakijifungulia watoke, najua sasa aidha imetoka, watumie aidha kukonka ulimwengu. Walijisikia sasa ndio hawa. Malekith mwenyewe ndio huyo. Malekith mwenyewe ndio huyo. Nero sasa aidha ile hivyo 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 magic imeingia ndani ya maskini manze wetu Jane Foster bila kujua. Jane Foster ameingiwa na zile nguvu hapa basi bila kujua, maskini wa Mungu walala yaye.
Then you're doing one of them incorrect.
Hebu turudi sasa upande wa Asgard. Upande wa Asgard naye ndiye huyu sasa hapa basi bila shaka paro akipenda jamaa wetu Thor. Thor aliitwa hapa basi bila shaka pale na yule gatekeeper, yule jamaa ambaye hapa basi bila shaka anajulikana kama vile Heimdall. Heimdall alimuita. Lakini Heimdall aliweza kumuita jamaa wetu akamwambia hapa basi kuna jambo mbaya. Mwanzo Heimdall pia anakuwa na nguvu zake za kipekee za kuona kila sehemu, na ndio sababu basi yeye ni gatekeeper. Lakini alikuja kumfahamisha live and direct, akamwambia jamaa wetu Thor, Jane Foster maisha yake iko hatarini. Akamwambia hapa basi, amini usiamini, kuna mapepo ambazo ziko ndani ya huyu manzi, kuna mapepo ambazo ziko ndani ya huyu manzi. Alimwambia tu live live, akamwambia naona nguvu zisizo za kawaida kwa huyu manzi. In short, Jane Foster mpenzi wako yumo hatarini. Wakati Thor alisikia hivyo, ni fasta fasta sasa kuja kwa planet Earth. Kumbe naye manzi alirejea. Unaona? Alirejea. Ameenda kwa planet ya basi ya Svartalfheim na kisha akarudi. Lakini ajabu ni kuwa amerudi akiwa na Aether ndani yake. Aether ni ile magic evil. Kumbe alipata basi naye Desi ameshaita wana polisi. Akamwambia unaita polisi wa nini? Akamwambia you have been missing for 5 hours.
All the feds. Next thing you know, we have shields crawling all over Area 51 in the place. Jane, we had a stable gravitational anomaly. We had unimpeded access. Our only competition was 10 years old. Jane, you were gone for 5 hours.
You were gone for 5 hours. Nimekukosa for 5 hours? What? Lakini punde si punde Thor akakuingilia. Na Thor hajawahi hapa basi bila shaka pale patana na huyu manze tena, lakini Thor amefahamishwa na Heimdall kuwa huyu manze maisha yake iko hatarini. Gai, mtu wa maini. Mtu wa maini kutoka na huku juu. Chukua kofi.
Sorry, I just...
Nataka kuamini kama wewe ni mtu wa ukweli, si ndio? Si ni mimi. Kwa nini ulikuja New York na ukuja kunitembelea?
You.
Kumbe wakati ambapo hapa basi jamaa wetu, yani wakati Loki alikuwa anawekwa ndani, Thor alikuja kwa planet Earth. Mwanzo Loki alikuwa amezusha vita. Sasa Thor akapigana sana kwa planet Earth ili kuweza kumkamata na kumrudisha hapa basi Loki kwa planet ya Asgard. Sasa watu waandishi wa habari waliweza kumrekod na wakamuona hapa basi bila shaka pale Thor akipigana. Kwa hivyo Thor anajulikana sana kwa planet Earth. Mwanzo alipigana sana kwa planet Earth wakimkamata Loki basi na kumrudisha kwa upande wa juu. Sasa mwanzo anamwambia kwa nini basi ulikuja hapa nikakuona basi ukipigana kura upande wa New York, ukipigana upande wa New York na ukuja kuniangalia. Kwa nini? Lakini alimwambia basi bila shaka pale ilikuwa ni shughuli za kikazi na sikuwa na wakati wa kuja kukucheki. Lakini nataka ujue hapa basi mimi ninakupenda. I love you. Nataka ujue ninakupenda tena hapa basi sana tena zaidi. Nataka ujue I really do love you.
Hey!
Hey! Wewe nyinyi mnakaa hapa na sisi tumeshikwa na polisi. Ati mmeshikwa na polisi. Mmeshikwa na uko hapa. Si ndio tumeshikwa na polisi. Haya, sasa ikabidi jamaa wetu ama ikabidi manzi wetu Jeni achomoke. Hey, we gigi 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 yote ni maso. Hey, hey, kama hii ni tubo iko na maso namna hiyo. Na mkojoro, achana mambo ya mkojoro, mkojoro achana nayo. Sasa masichana, wacha tukuulize wewe. Najuana na hii mtu. Hii mtu mnaitwa nani? Kwa nini iko hapa? Na mnafanya kitu gani hapa? Ha? Wacha polisi aende kushika manzi. Pigwa shock. Yeye.
Na wenzake wote wenye walikuwaga hapa. Ulolo yaye. Kwa nini? Juu either iko ndani ya huyu manzi and it is a very very powerful evil. Either. Okay, gaini venye tu mligo. Polisi akamwambia jamaa wetu, that woman is dangerous. Jamaa akamwambia namna gani? So am I.
So am I.
So am I. Kidogo jamaa wetu aliamua kuepa na manzi sasa. Mwanzo hiyo ndio ilikuwa imemleta hapa. Abande Nuhu amekuja na ameiba msichana yetu, tutafanya namna gani? Ati nani? Nuhu. Nuhu amekuja na amekwenda na masichana, tutafanya namna gani? Eh? Sasa unaweza mwambia mtu kama Nuhu atoe kitu kidogo. Nuhu amechukua masichana na wamekwenda. Sasa kama Nuhu atakuja na kuja kuchukua suspect, nani atatoa kitu kidogo? Kama Nuhu mwenyewe anakuja anachukua suspect na anakwenda na yeye. Lakini jamaa wetu no, amemchukua hapa basi bila shaka pale mwanzo wetu hapa basi Jane Foster na akachomoka na yeye. Amechukua Jane Foster hapa basi bila shaka pale na akachomoka na yeye sara kama hiyo. Wa hadi kwa planet ya Asgard. Manza akamwambia Gai, turudi chini tupande tena. Manza anamwambia hapa basi jamaa wetu ati let us do it again. Ameenjoy zaidi hapa basi manza wetu Jane Foster. Alright, sawa sawa bishi. Hebu tuchomoke ara zenye hizo tukuje kurudi hapa basi bila shaka pale upande wa Svartalfheim. Svartalfheim hapa basi kiongozi wa Svartalfheim ndio jamaa kwa jina la Malekith. Malekith of the Dark Elves. Malekith of the Dark Elves alimuita Agrim. Akaambia Agrim, sasa ile kitu iko, lazima tuende kwa planet ya Asgard. Lazima tuende na tufike kwa planet ya Asgard.
You might.
Lazima tuweze kuvamia basi wa Asgardians. Lazima tuwatese. Venye ambavyo wameweza kutuweka basi kwa shimo tumejifungia stara kama hiyo. Ni wakati wao sasa wa kuteseka. Na lazima tuchukue either na tuitumie siku ya convergence kufanya ulimwengu yote iwe na giza. Sasa wakati ambapo manzi wetu waliletwa hapa, walianza kuchunguza huu ni ugonjwa wa aina gani. Mwanzo mpaka hapa si jamaa wetu waliweza kushindwa. Mwanzo walijaribu kuchunguza hii ni nini, hawakuielewa. Ndipo hata King Odin akakuja akadai kama manzi ni mgonjwa arudishwe kwa planet Earth akatibiwa na madokta. Mwanzo anadai hati kwa planet Earth kuna kuwaga na watu wanajiita kama doctors, hawa wataweza kumtibu manzi. Lakini hapa kwa planet Asgard wamejaribu kuchunguza huu ni ugonjwa gani na wameshindwa. King Asgard akadai, yani King Odin,
My words are mere noises to you that you ignore them completely.
She's ill.
She is mortal. Illness is their defining trait.
I brought her here because we can help her.
She does not belong here in Asgard any more than a goat belongs at a banquet table.
Did he just... Who do you think you are?
I'm Odin, King of Asgard, protector of the Nine Realms.
Oh. Well, I'm...
I know very well who you are, Jane Foster.
najua wewe ni Jane Foster. Kwenda kuchukuliwa tena ile aidha ikawavamia. Ai, hapa ndipo sasa mpaka King Odin alishindwa. Kwani ni ugonjwa gani hii iko na self defense? Ndipo aliweza kuchungulia na akaona hii ama huu sio ugonjwa wa kawaida. Huu sio ugonjwa wa kawaida nani? Huu sio ugonjwa wa kawaida. Lazima kuna something very dangerous. Na kama mtaalamu, yani mzee ambaye amekula chumvi miaka mingi, kama mzee ambaye hapa basi ameweza kupita na kuona mambo mingi zaidi, kama mzee ambaye hapa basi ni mfalme wa Asgard, ya hapa basi bila shaka pale wa Asgard, King Odin hapa basi aliweza kuja kuelewa kabisa kabisa kwamba na kweti hii ni Aether. Na alikuja kumuita jamaa wetu hapa basi akamwambia, sikiza,
Eternal night, the dark elves come to steal away.
kuna watu wanajulikana kama vile Dark Elves. Wana Dark Elves wamechomoka kwa planet ya Svartalfheim, na kiongozi wao kwa jina la Malekith aliamua kuweka ulimwengu wote giza kwa kutumia nguvu za Aether.
The ether is fluid and ever-changing. It changes matter into dark matter. It seeks out host bodies, drawing strength from their life force. Malekith sought to use the ether's power to return the universe to one of darkness.
Wasikia akielezewa kuwa Malekith alitaka hapa basi bila shaka pale kufanya ulimwengu wote uwe na giza. Hivi ndivyo Malekith alikuwa anataka. Lakini Kingdom babake hapa basi bila shaka pale King Odin akamvamia, akawavamia kina Malekith na akawafungia na akafungia hii Aether. Lakini sasa kwa njia moja ama ingine basi, na kwa design ambayo haieleweki, Aether sasa iko ndani ya huyo manzi wetu Jane Foster.
Kwa hivyo sasa ni kumaanisha sio kuzuri hata kidogo. Mwanzo either iko ndani hapa basi bila shaka para ya huyu manze. Sasa watafanya namna gani? Wataichomoa namna gani? Unaona? Swali kabaki hapa basi, wataichomoa hii either namna gani? Wanashindwa sana watafanya nini wala watatenda nini? Na wanashindwa sana basi wataweza kuchomoa hii either. Hii either wanashindwa sana basi wataweza kuchomoa stara gani? Ala, walala yaye washalala. Kumbe naye Malekith alikuja akamuita hapa basi bila shaka pale ule jamaa wake kwa jina la Agrim, akamwambia I want you to be the cursed one. Yani kuna zile bidhaa nguvu fulani za kishetani unawekwa ndani yako, ukiwekwa zile nguvu unakuwa the cursed one. Unaweza geuka uwe moto, moto ya kuota. Kisha sasa aliwekwa ile sumu na akaambiwa you are the cursed one now. Wewe utakuwa na nguvu za kipekee kabisa. Mwanzo lazima tuweze kuelekea upande wa Asgard. Lazima tuelekee upande wa Asgard na tuwavamie. Okay, hamna shida. Lazima tuende huko. Sasa mimi mwenyewe kwanza nimeweka nguo za kishetani. Sasa niko na nguvu mingi sana. Akaambiwa wacha hivyo, tunakupatia mpaka helmet. Bash. Kisha wana Dark Elves wakiongozwa na Malekith wakaamua kuelekea basi bila shaka pale hadi kwa Asgard. Walikuingilia wakiwa wamejifanya wageni. Cheki. Walikuingilia kwa wamejifanya wageni, ati sasa ni watu wamekuja kutembea na kadhalika na kadhalika. Unaona? Ndio hawa. Ati wamekuja kutembea. Elewa ni kawaida basi, kama vile unaonaga watu wanachomoka wanaweza chomoka nchi ya Tanzania waelekee nchi ya Uganda. Unaona? Naweza chomoka nchi ya Zimbabwe na uelekee nchi ya Kabuli. Yaani venye watu wako wanatembea nchi tofauti tofauti. Hivi ndivyo watu nao kwa planet basi wanatembea, unatoka kwa hii planet, unatembea kwa ile planet nyingine na kadhalika. Unaona? Na unakaribishwa manake hamna ugomvi, hamna ubaya. Na wakati huo kumbe naye mama Queen Frigga alikuwa ameamua kubonga haba basi bila shaka pale na kijana wake wa jina la Loki. Huko akiambia Loki ataishi hapa basi kwa hili jiwe. Unaona? Na ni kwa sababu ya dhambi zake. Zaidi dhambi zenye aliweza kufanya kubwa zaidi ni kwenda kwa planet Earth, kutumia zile nguvu zake na kuangamiza watu. Uko naambiwa basi babako anakupenda, lakini tabia zako ndizo zimefanya. Kinada is not my father. Mpaka muuliza, am I your mother?
Then am I not your mother?
Kamwambia no.
You're not.
Akaambiwa hapa basi bila shaka pale unajipenda zaidi. No wonder hautawahi kuwa mfalme. Mwanzo nia yako tu ni kuwa mfalme. No wonder hautawahi kuwa mfalme. Lakini mama anakuwa pia na magic yake. Mwanzo alikuwa anaongea na yeye kama venye unaweza pigia mtu simu, mnaongea, unasikia sauti yake na hayuko hapo. Hiyo sasa nao ni simu ya kihuko. Mnaongea na mtu, mwanzo ni sura yake tiko hapo.
Handle it.
Alright.
You
Hatimaye naye hapa basi bila shaka para jamaa wetu aliendelea pia kubonga na mamake na kadhalika. Ila wa Jane Foster kwa wara zenye hizi. Though anashindwa atachomoa ile either ndani ya Jane namna gani? Hiyo ndio shida na taabu aliyonayo. Hii either itachomoka namna gani ndani ya Jane Foster? Hapa basi bila shaka pale mwanzo. Ni kweli jamaa wetu anampenda kabisa kabisa hapa basi bila shaka pale Jane Foster. Lakini sasa ndani ya Jane Foster kuna evil inajulikana kama vile Aether. Aether ni hatari mwanzo ni daimono. Aether ni nguvu moja deadly zaidi na ni nguvu ya giza. Nguvu ya giza. Na Malekith anataka kuitumia kufanya hapa basi ulimwengu wote kuwa na giza. Lakini mapenzi nao ni deadly. Okabawe. Jamaa wetu ashajua hapa basi kupewa mate. Ewe. Tuendelee. Mtu anapewa mate. Punde si punde. Hapa basi Queen Frigga.
Frigga, Queen of Asgard, my mother.
My mother. Upande mwingine basi naye ndiye huyu Loki. Loki amefungiwa lakini kidogo hivi Agrim. Na sasa ameshakuwa hapa basi bila shaka pale the cast. Ukuwa the cast unageuka na kuwa kinyamustara kama hiyo. Cheki, unaanza kuwaka moto. Alianza kuwaka moto. Na chenye haswa kimewaleta ara zenye hizi ni Jane Foster. Walianza kujaribu kuvunja vunja. Cheki. Na jamaa wetu amefungua ara zenye hizi. Loki amefungua ara zenye hizi. Kisha sasa huku kukaanza kuwaka moto. Mwanzo cheki sasa the cast.
Agrim the Cast aligeuka kawa moto. Cheki maneno. Kisha kaanza hapa basi bila shaka pale kuvamia na iliwa wanamtaka nani? Wanamtaka Jane Foster. Sasa walinzi wa Asgard wakaitwa. Walinzi wa Asgard. Wololo yaye. Walinzi wa Asgard wakaitwa. Kisha wakaanza kuvamia maskini wa Mungu. Na lile jitu kwa jina la Agrim. Agrim anawavamia. Salala. Agrim anawavamia. Huku sasa ni kitanzi. Cheki venye masoja wanafanyiwa. Agrim. Agrim the Cast. Ilikuwa sasa hii kukua kinyamustari kama hiyo ndio kuwa hapa basi bila shaka pale the cast. Unaona? Kuwa kinyamustari kama hii. Hivi ndivyo sasa kuwa hapa basi the cast. Kuwa kinyamu design kama hiyo. Anavamia masoja. Walinzi wa Asgard wanaona moto. Walele wakachukua mikuki na mishara sasa. Mwanzo already Asgard imeanza kuvamiwa. Wewe. Akacheki kona hapa kuna mfungwa. Na ilikuwa sasa ni kinyamu. Anakaa design ya kinyamu. Lakini alimwelekeza pale manzi alipo. Akamwambia namna gani, why don't you take the left turn? Check it.
I want to take the stairs to the left.
Yeah. Mind if you take the stairs to the left. Hapo ndipo utampata huyo Jane Foster mwenye unataka. Why? Kwa hivyo Loki akageuka kuwa msaliti leo hii. Unaona? Loki akageuka kuwa msaliti leo hii. Sasa naye jamaa wetu akapata habari kuwa sio kuzuri. Cheki venye aliruka. Tho mgoka goko. Akachukua yule nyundo yake shasha. Ile nyundo yake akaichukua stara kama hiyo. Nauliza, mnakuja huku hata nyinyi manze mumejaribu. Kama mnaweza kama mpaka mkampare kama huku. Hayai, mumejaribu sana. Hata nyinyi manze mumeuka muno muno. Ikawa ni kitanze shasha cheko maneno. Vita zimechacha mwanzo hapa basi wanataka nani? Wanataka manzi wetu. Wafungwa nao wenye walikuwa wamefungwa ma prisoners wanataka kutoroka. Wakaonywa. Nimesema mrudi kwa prison zenyu.
Have my word.
Nimesema mrudi kwa cell. Tho. Nimesema mrudi kwa cell. Wafungwa wenye walikuwa wanajaribu kutoroka kuteka advantage sasa watoroke. Tho anawavamia. Ma warriors nao wako wengi zaidi. Kisha hapa basi King Asgard, King Odin ameagiza hapa basi ma warriors waweze kuitwa wote. Kisha alimwambia hapa basi bila shaka pale Queen, wewe mchukue Jane. Mchukue Jane. Manza kambo sikiza. Nataka kuchukua kivuli chako. Hii ni technique ambayo nilifunzaga mtoto wangu. Nichukue kivuli chako, mwanzo hawa watu najua ni wewe wanataka. Why? Wakati huo na Heimdall alichungulia akaona invisible ships zinakuja za hawa wana Dark Elves zinakuja. Wa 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 wa, akaona sio kuzuri sasa. E fwana wacha kuambie kwa fwana hizo vitu vinakuja kwa fwana na hata hafuwezi kuviona fwana. Fwana hafionekani fwana funafuateko. Akaishikilia stara kama hiyo. Kisha akaanza kuidunga dunga, anataka kuiripua sasa. Cheki. Akaanza kuidunga dunga. Na kuipasua design kama hiyo. Cheki. Unaona, tumia daga kuidunga dunga. Kisha tafuta weak point. Hiyo akairipua basi stara kama hiyo. Mwanzo zinakuja mingi. Hiyo akairipua stara kama hiyo ni ya wana Dark Elves. Lakini alistaajabu ya Musa kabla hajaona ya Firauni. Mwanzo wakati alikuja kugeuka upande wa nyuma, aliweza kumuona Malekith mwenyewe shasha. Malekith mwenyewe ndiye huyo shasha. Oh my God. Na sio moja, wana Dark Elves wamekuja wengi zaidi. Wana Dark Elves wamekuja wengi zaidi, wanataka kuingia huku ndani basi bila shaka pale ndani ya Asgard. Ndipo akakumbuka wako na mtambo kwa jina basi la Bifrost. Akaamua kuja kuhakisha Bifrost sasa. Cheki. Mwanzo hapa basi bila shaka pale Asgard imezingirwa. Asgard imezingirwa. Kwa hivyo hapa basi wana Asgard walifungulia masilaha za kila aina kuvamia hawa maadui. Kisha kushambulia design kama hiyo. Wololo yaye zinashambulia stara kama hiyo basi bila shaka pale zile ship za wana Dark Elves, ships za wana Dark Elves wanaharibu Asgard design kama hiyo. Why? Heimdall. Heimdall speed speed ajue venye ambavyo atafanya. Why? Huku na wana Asgard wameweka ulinzi wa kutosha kuzuia hawa wasijaribu na wasiweze na wasifaulu kuingia upande wa ndani ya Asgard. Planet Asgard. Kijaribu kupenya zile ships zinalipuliwa. Kisha sasa Bifrost ikawashwa. Bifrost ndio hiyo. Ikawaka moto. Kuwaka moto kuhakikisha hakuna ship yoyote itaingia ndani Ya Asgard. Cheki, ikaweka ulinzi stara kama hiyo. Bifrost sasa, Bifrost imewashwa, inakuwa ni bidhaa ya kusafiri na bado inaweka ulinzi. Kwa hivyo wana Dark Elves wakikaribia wanalipuliwa, wengi sana wameuawa, lakini kule ndani Agrim yule the cast amemaliza ma warriors wengi sana, anamtaka manze kwa jina Jane Foster, kisha akakuja na zile nguvu zake za kikast, unaona, akadamage Bifrost staili kama hiyo, kudamage Bifrost, ule ulinzi wa kimoto wa kistima yenye ilikuwa inaweka Bifrost ukapungua, kupungua, wakapata nafasi ya kuingia upande ndani. Sasa wana Dark Elves, ingawaje wameuawa wengi zaidi, lakini wamepata nafasi sasa manzi ya kuingia kule upande ndani, wamepata nafasi ya kuingia upande wa ndani, ai, ikiwemo sasa hapa basi mpaka Malekith mwenyewe sasa, ikiwemo mpaka nani, mpaka Malekith mwenyewe ako upande wa ndani sasa. Ah, makusha walelelele zo manzi Tikuseu Loki bado kokuro pano nani? Loki bado kokuro pano nani? Nodiona haba aliweza kumsaidia yule cast yule Agrim aliweza kusaidiwa kujua pale ambapo anaweza kumpata manzi. We kisha sasa hawa na ma warriors wakuwa wamegojea stara kama hii. Mwanzo sasa ni kubaya zaidi. Agrim anatafuta manzi Jaila either Malekith na yeye amedunda. Malekith amekuja na ile ship yake. Cheki, alichomoka na silaha zingine dedri dedri, wanakuwaga na silaha zingine dedri dedri, wana Dark Elves wamekuja na masilaha zingine dedri dedri. Ah, cheki, wana walipua stara kama ukilipuka unakosekana. Why? Ai, ai, mashambulizi yakawa makara zaidi. Maskini wana Asgardians, wana Asgardians wanavamiwa. Silaha ingine unarushiwa stara kama hiyo, unatoweka, unapelekwa kwa planet ingine. Wa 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 wa. Kitanzi sasa hapa, yani vita kara zaidi baina ya wana Dark Elves na wana Asgardians. Kitanzi huku, mashambulizi makara zaidi, kisha Malekith akakuingilia makusha. Malekith ndiyo huyo aliweza kudunda. Malekith aliweza kukuingilia manzi na mwenyewe ndiyo huyo Malekith shasha. Ariza basi kuponyosha, akaponyosha mpaka basi kiti cha enzi, kiti cha ufalme chake basi King Odin. Ingilia King Odin na silaha yake ingine Dedri, akaanza kuwavamia stara kama hiyo King Odin. King Odin kupata hawa watu wamehepa kutoka hapa, akajua Frigga. Frigga maisha yake iko hatarini, na ni kweli Frigga yuko hatarini. Mwanzo Malekith alikuingilia. Aya Malekith, na nataka chenye iko ndani ya huyo manzi ulolo yaye pamoja. Mama akamwambia, I'm not a queen for nothing. Mimi usidhani ati naitagwa queen udhani ati mimi ni kamgonjwa. Mimi ni queen ambaye ni hatari vita ninafunzwa kila siku na bwanangu. Ala, hey, mama, aba machizo. Why? Malekith kitu gani? Lakini kidogo hivi the cast. Mama akainuliwa stara kama hiyo. Mama akainuliwa stara kama hiyo. Maskini wa Mungu. Kisha mama anajua kutumia kivuri. Kwa hivyo Malekith akidhani anakuja kumpata Jane Foster, alipata basi hichi ni kivuri. Hichi ni kivuri. Cheki. This is magic. Witch!
Witch!
We Morogi we! Ako wapi manzi? I will never tell you. I will never ever tell you. Kicho ni kitu ambacho siwezi nikakwambia. Dungwa. Ah, Queen Frigga. Wakati huu sasa akiwa na wazimu, akiwa ametokwa na wazimu tena na machungu vibaya zaidi, jamaa wetu Thor akakuingilia wale wasena ile nyundo yake, wase kuona nyundo imekuja, wakepa stara kama hiyo sabra shakapana kuchukua ship yao kujaribu kuwagonga kabisa, akiwa na machungu mbaya mbovu, maskini kijana wetu wa sabra shakapara ukipenda Thor, lakini Malekith na Agrim nyundo kwanza kama mano wa maini, kisha kachukua nyundo yake stara kama hiyo, but all in all Malekith na Agrim wamehepa and the damage is already done. Frigga mamake Loki, Frigga mamake jamaa wetu Thor, Frigga queen wa planeta ya Asgard, Frigga, bibie King of Asgard, King Odin, maskini wa Mungu, amedungwa mbaya mbovu, maskini wa Mungu. Queen Frigga kwisha maneno. Hakuamini manze wetu Jane Foster kuona hakika kwa miaka mingi zaidi Asgard kumeishi kukiwa na Malkia, lakini sasa ndivyo hivyo, Malkia ameweza kutambarizwa. Huzuni ikatanda kote kwa planet ya Asgard. Walimpenda sana yule mama. Mwanzoni mama alikuwa anafanya hapa basi bila shaka pale, na anatoa amri zenye hapa basi zilikuwa zinafurahisha wanawake na kila mtu kwa planet ya Asgard. Kwa hivyo ikawa ni maombolezi, na kisha kulingana na dini, kimila na desturi ya wana Asgard, hivi ndivyo wanakuja kuomboleza na kisha hatimaye kumzika mama Queen Frigga. Huzuni ikatanda kote Asgard. Wana Asgardian wote wakakuja kuomboleza sara kama hii. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa hapa basi bila shaka pana mwanzo wetu kuhudhuria mazishi ya wana Asgardians. Walitupa hadi mishale kwa maji sara kama hiyo, huku wakimzika na kumwaga kulingana na dini, kimila na desturi. Huzuni yenye ilimpata King Odin haijawahi mpata mwanzo kwa utawala wake wote, ametawala akiwa na malkia. Lakini sasa kwa mikono ya Dark Elves wakiongozwa na Malekith na Aggrima, bibi yake King Odin akatambarizwa. Uchungu waliompa huyu kijana wetu Thor hata waisahau. Heimdall, Figa, Volstagg wote waliweza kuwapa na wakadai hakika kumuua mumuue ndio hatukatai, mtambariza mama mtambariza ndiyo Queen of Odin, Queen of Asgard, but kulipa lazima mtalipa. Wakawasha mioto sara kama hiyo, huku ikiwa ni kumwaga bibi yake King Odin, mama yake Thor. Oyeyai, huzuni zikatanda kila pahali, huzuni zikatanda kila pahali, mpaka hapa basi Loki yenyewe pia yeye akapatwa na zile huzuni. Mwanzo hakika alikuwa mlezi, alikuwa mama mlezi wake. Huzuni zikawa basi pia zimemfikia, but hawakuwa na la kufanya wala la kutenda. Mwanzo, the damage is gone, the damage is done. Queen Frigga ni kwisha maneno.
All the
Hebu tuchomokea raizo na sasa tuweze kurudi moja kwa moja hadi kwa planet ya Earth sasa. Kwa planet ya Earth.
Another world.
Miaka kadha wa kadha ambayo imepita, Loki alikuingilia kwa planet Earth na akavamia. Ule uvamizi uliweza kumfanya huyu mzee akae kama mwenda wazimu.
To the other.
Na sasa alikuja akapelekwa, yeye ni mwanasayansi, whether wazimu ama sio wazimu, yeye ni mwanasayansi, ni mwanasayansi. Kwa hivyo alikuja kuambia kulingana na utafiti wake, amefanya uchunguzi na akajua convergence imekaribia. Siku ya planet zote kuwa kwa laini moja. Na ndiye huyu hapa basi Malekith. Malekith wakati arudi kwa planet yao ya Svartalfheim, anataka, amerudi kwa planet yao ndio ya Svartalfheim, lakini anataka kutake advantage kutumia convergence kufanya the whole world iwe darkness. Lakini manzi wetu hapa basi ndani yake kuna ile evil. Ndani ya manzi wetu Jane Foster ndio kuna ile evil ambayo inaweza leta giza, either evil of darkness. Yani evil ni kitu ambayo basi ni kitu, ni kipepo fulani, na huu upepo ambao uko ndani ya huu banzi ni giza, na hiyo giza ndio hapa basi kitu ambacho anataka kufanya Malekith. Malekith anataka the whole universe kuwe na giza. Mwanzo kukikuwa na giza, yeye ataweza kutawala. Mwanzo sio giza kidogo, kutakuwa na giza kubwa kabisa, na ile giza itafanya Malekith aweze kutawala all planets. Mwanzo yeye macho yake inaonaga usiku vizuri kuliko mchana, yaani ako na nguvu ya kuona kwa giza kuliko kuona kwa mchana. Ala, sasa naye Thor alikuja akaita babake, akuuliza babake, kwa nini umeweza kuimprison Jane Foster?
I do not wish to fight with you.
Nor I with you. But I intend to pursue Malekith.
We possess the ether. Malekith will come to us.
Yes, and he will destroy us.
You have
Babake akamwambia mimi nimeweka ndani ya basi huyo manzi kwa jina Jane Foster.
Aye.
Mwanzo ako na either. Na sasa hii either Lazima Malekith atakuja kuitafuta. Na kuja kuitafuta nitaweza kufanya revenge. Lakini Thor alimwambia hapana dadi. Iko haja gani tungoje mtu alete vita kwetu? Mbona tusipeleke vita kwake? Lakini babaka akamwambia niko na mawarriors wa kutosha. Malekith aliweza kutuvamia juu alitushambulia tukiwa hatujajitayarisha. Lakini sasa we are ready for him. Tutamgoja na tutakaa tukiwa tayari. Lakini Thor anamwambia huyu jamaa akikuja huku ataharibu kwetu. Kama wacha haribu. Wala shida tuwete fara shigana. Lakini alimwambia babake, hata kama mimi ni kijana mdogo, dadi, hamna haja tupigane hapa kwetu. Tupeleke vita kwa planet ya Svartalfheim. Kama kuna damage itokee huko, wala sio huko kwetu.
And that?
Lakini babake alikataa kata kata, yani na maana alikataa baada nikatana. Wakati huo huo, ripoti bado zinatangazwa kwamba na kuita basi Dr. Eric Savage. Dr. Eric Salvage venye aliweza kukamatwa huku akidai hapa basi watu wajichunge sana na siku ya Convergence. Sasa kwa hii news hapa ndipo Desi alikuja kuona mtu ambaye anaweza msaidia, Dr. Eric Savage.
Police are still refusing to confirm.
Huh? Guy, huyu yule daktari wenyu mkubwa Madhare. Okay, kuna tabu. Jamaa wetu naye alikuja akaanza kuita mkutano sasa. Thor akamwita Heimdall. Akaambia Heimdall, babangu ni mwelevu ndio, lakini ukweli ni kuwa amezeeka.
Malekith will return, you know this. I need your help.
I cannot overrule my king's wishes. Not even for you.
I'm not asking you to. The realms need their All-Father strong and unchallenged, whether he is or not.
Yeah, babangu sai amezeeka. Mwanzo wacha nikuulize Heimdall. Wakati ya watu walikuja huku walifanya damage na wakaua ma warriors wetu. Masoja wakauawa. Sasa ile kitu iko ni tufanye kama mkutano na juu tunajua hapa basi Malekith chenye ambacho nataka tunuhi either. Tuchukue either twende nayo kwa planet yake tumvamie akiwa kwake. Period. Kwa hivyo aliweza kuita hapa basi wasaidizi wake kama vile Sif, Fandral na Volstagg. Huku naye hapa basi Malekith bado anajiandaa. Malekith bado anajiandaa. Sasa waliweza kuchora plan. Mwanzo wao wanajua Malekith akikuja hapa kuchukua ile either atafanya damage. Kwa hivyo aliwaambia wale mabeshte wake Volstagg na Fandral kisha na Fig, manze kwa jina la Fig, akawaambia lazima tuepeshe manze hapa. Ingawaje unajua ni kitendo kibaya zaidi, lakini sasa watapita wapi? Wakadai kuna mtu mmoja tu anajua njia yenye wanaweza tumia bila kutumia haba Bifrost. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza wasaidia, Loki. Mwanzo Loki amechomoka kwa hii planet hapa basi ya Asgard mara mingi zaidi. Unaona? Kwa hivyo watafute Loki. Na elewa Loki, Loki ni prisoner. Ndiyo huyu. Ni mfungwa. Na amehukumiwa kutowahi toka hapo na babake. Lakini sasa elewa jamaa wetu ako na access ya kuingia kila pale ambapo anataka, huyo jamaa wetu Thor. Kwa hivyo Thor, kinyume na mapenzi ya babake, kinyume na mapenzi ya babake, Thor aliamua kumfungulia Loki. Kisha akaambia Loki, wewe unajua hapa basi bila shaka pale venye naweza fika kule upande wa Svartalfheim. Unipitishe shortcut tufike upande wa Svartalfheim. Wewe ni bradhangu. Hata kama wewe ni mfungwa, wewe bado ni bradhangu. Na ile kitu ambacho basi bila shaka pale nataka ufanye, nataka unisaidie. Hata kama sio juu ya undugu, but lazima tu revenge kifo cha mamangu. Juu hata kama basi bila shaka pale Kenya kilitendeka, najua wewe ulikuwa unapenda mamangu. Mamangu alikuwa mamako, alikuwa queen wetu. In the spirit of revenge, juu pia wewe najua unataka revenge. Twende tukavamia basi wana Dark Elves wa kuchomoka upande wa Svartalfheim. Lakini alimuuliza, how can you trust me?
You will try.
Huh? Utanitrust namna gani? Bas alimchomoa. Sasa huyu mzee akajua tumia.
Kuna masoja. Mishoni yetu inaweza haribiwa sasa hivi ukionaga kama ni mchezo mchezo. Hey, Vavarai. Acha nikwambie sasa. Hawa watu nitawagoga. Wagoga ukiwa wapi? Kazi yako ni kunipeleka. Kwa hivyo akamtia pingu. Though akamtia kijana wetu hapa basi bila shaka pale Loki pingu kumuonesha basi bila shaka pale ni mfungwa. Chenye tu ambacho anahitaji kutoka kwake ni amsaidie kusafiri kufika upande wa Svartalfheim. Wa taka tu kuelekea upande wa Svartalfheim pahali wanakagaa basi wana Dark Elves. Mwanzo wako na haja sana sabra shaka pale kupenda na Malekith. Waliendelea kuchora plana. Na kwa hivyo plan hapa basi sasa ingine ikasalia ni kuja kumchukua Jane Foster. Mwanzo Jane Foster basi amekuwa ulinzi na masoja. Chukua Santa Fig, kamwambia Jane Foster tuchomoke. Bas, hakutakuwa na wakati wa kupoteza sasa. Hakutakuwa na wakati wa kupoteza sasa. Mwanzo kabisa kabisa hapa basi wakati umewadia. Kwenda wewe ulikuja kwa planet Earth ukavamia watu. Elewa sasa Jane Foster amemuona Loki. Na Loki alikuwa planet Earth na akavamia watu, na sasa wakati wa kuchomoka umefika. Kisha Abbas Hema akaambiwa wewe utaenda uzubaishe dadi na umwambie tumehepa. Wakati ambapo King anakuja kuambiwa hapa si bila shaka pale hawa watu wamehepa.
My king!
Ni kuzubaishwa. My king, Jane Foster amechukuliwa. Stop them at any cost. By any means necessary. Hao watu wasichomoke kwa planet ya Asgard. Makosa. King akaamurisha. Sasa jamaa wetu akaambia sasa manzi wetu, jamaa wetu akafahamisha manzi, wewe zubaisha hawa. If you ever double cross him, I will kill you. Hii ni kitu alikuwa amepanga kitambo, ili though apate nafasi ya kuepa. Vostag ndio huyu, ndiye atazubaisha hawa wengine. Unaona? Mtu wa kuzubaisha Maori wa kwanza atakuwa ni Fig. Mtu wa kuzubaisha basi bila shaka pale Maori wa pili. Kisha Vostag akamwambia namna gani?
Betraying him.
If you betray him, I'll kill you. Ukibetray Thor nitakuua. Okay. Tokwalia we. Don't come ka. Tutaongea. Silaha ako na ingine inaitagwa getinagia. Abana machizo. Alright. Sawa sawa. Mardari created move now. That is a calculated move now. Kwa hivyo walianza kuzubaisha masoja stara kama hiyo mwanzo, amri kutoka kwa King na watu waweze kukamatwa. Sasa wakapanda kwa ile ship. Ship imekataa kwenda. We. Guruma, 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 ikaguruma. Asante sana. Sababu ya kumpenda Loki, ya kumbeba Loki ni juu Loki anajua shortcut ya kufika basi upande wa Svartalfheim bila kutumia Bifrost. Bila kutumia Bifrost. Kidogo. Vostag akahando na Mawarrior star kama hiyo. Twende shasha, akakamatwa. Naona? Kamatwa. Lakini kukamatwa basi bila shaka pale moshi na ndio hiyo kuzubaisha hasa bila shaka pale masoja star kama hii. Kisha ile ship ndio hiyo sasa. This time round hatatumia Bifrost. Hapana. Kusafiri safiri kutoka hapa basi bila shaka pale kuelekea moja kwa moja hadi kwa ile planeta ya Svartalheim. Wa kuelekea upande wa Svartalfheim. Kwa planet ya Svartalfheim. We kuchomoka shasha. Cheki maneno. Ala yeta wa
The two of us, one can actually fly.
lakini inafanya damage, inafanya damage. Na huku walinzi wa Araizi wamefahamishwa waweze kumfuata mwanzo. King hataki hivyo. King anataka wagoje hapa basi bila shaka pala yule jitu lile jitu kwa jina la Malekith, lakini jamaa wetu hataki damage ifanywe kwao, anataka vita ipiganiwe sehemu zingine. Why? Toka unyoya shasha, toka mbio mbio, huku anafuatwa na anashambuliwa. Ships za upande wa Asgard zinamfuata.
Yeah, thank you for the commentary, Loki. It's not at all distracting.
Well done. You just decapitated your grandfather.
Ala la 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 la. Thor. Thor. Mashambulizi ni makali zaidi ya Raizi. Mashambulizi ni makali sana tena zaidi ya Raizi.
This is wonderful.
Lilililililililili. Thor. Mashambulizi yakawa makali sana tena zaidi.
And escape
Why?
Smashing into everything.
Na bado ng'ang'ana kuhepa.
It's brilliant, Thor. It's truly...
Tibriden toka ije huko na kiherehere. Kisha fasta fasta akamchukua manzi. Mwanzo anajua kura upande wa chini umegojewa hapa, basi bila shaka para na nani? Fandor. Kisha ruka hadi basi bila shaka pale kwa lile meli la Fando. Sasa lile lingine likishambuliwa, wao wako upande wa chini.
Fando amekuja kuwasaidia. Maridadi. Puzi kibisha. Lakini mashambulizi hayakuisha, bado wanashambuliwa. Mwanzo ni amri kutoka kwa mfalme, ni amri kutoka kwa king. Hawa watu basi bila shaka pale wanafaa kukamatwa. Amri kutoka kwa mfalme shasha. Eti hawa watu wanafaa kukamatwa. Sasa alipewa ship aliendeshe. Mwanzo yeye ndiye anajua shortcut ya venye ambavyo ataweza kuchomoka kwa planet ya Asgard na kisha waweze kuingia kwa planet hapa basi bila shaka pale Svartalfheim. Svartalfheim. Ala wa cheki maneno. Sasa jamaa yetu anashindwa hii shortcut kwani iko wapi? Lakini Loki anaijua vizuri zaidi. Loki anaijua vizuri sana tena zaidi. Come on Loki. Fando. Kidogo hivi akaanza kuvamia wale masoja wengine. Fando amewachwa na bado anavamia wale masoja wengine. Kwa herini. Asante sana. Sasa ni Loki, Jane Foster na jamaa wetu Thor waelekee moja kwa moja hadi kwa planet ya Svartalfheim. Svartalfheim shasha. Na ni kweli Loki anajua shortcut. Loki ni mkora zaidi. Mwanzo anajua pale ambapo kuna shortcut. Anaelewa na anajua pale ambapo sasa kuna shortcut. Cheki kashimo. Wa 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 wa, wa. Kashimo kadogo zaidi mpaka ship hai inaumizwa, wewe inajeruhiwa shasha. Wa Rrrr. Wakaland kwa planet ya Svartalfheim. Mpaka Malekith akasema life either iko hapa, hakuna haja ya kushinda tukienda upande wa Sabra Shikapara wa Asgard, either imefika. Asgard is meaningless, is meaningless. Yani hamna hoja ya kushinda tukienda upande wa Asgard, hakuna haja. Mwanzo either imekuja hapa, na sisi chenye ambacho tunataka zaidi ni either. Bash, either iliwa sasa ni ile nguvu ambayo iko ndani ya Jane Foster. Jane Foster na yeye ndiye huyo, ndani yake kuna evil, na sasa hiyo evil ikiwa mikononi mwake huyu jangili kwa jina la Malekith, ile evil ni dangerous sana, ni hatari sana. Mwanzo wasikia anataka kuifanya habasi the whole world iwe na giza, kisha aweze kutawala ulimwengu. Mwanzo atakuwa Mungu, anadai atakuja kuwa Mungu mbele yeye tu ndiye atakuwa anaweza ona ulimwengu yote itakuwa na giza, naye ndiye atakuwa mwangaza. Mwanzo yeye tu ndiye anaweza ona kwa ile giza. So Malekith na hapa atakuja kuwa Mungu, atatawala mpaka Asgard na atawala kila mahali. Lakini hawa kama kawaida walianza kuletana juu, cheki. Walianza kuletana juu sasa.
No, not just of Odin. You think you alone were loved of mother?
Akamwambia basi bila shaka pale unadhani hii tu haba, basi bila shaka pale ni wewe unaumwa. Mimi naumwa zaidi. Lakini akamwambia ni mimi nilikuwa nimefungiwa. Mungenifungulia ningeweza kuokoa mamangu kama basi bila shaka pale hamkuwa mmenifungia. Eh? Ulikuwa wapi? Sasa Loki anamuuliza ulikuwa wapi mamangu akiuawa? Lakini akamuuliza wewe ulikuwa wapi? Akamwambia mimi mlikuwa mmenifungia. Mlikuwa mmenifungia. Akaambiwa ulifungiwa kwa makosa ya kushambulia hapa basi bila shaka pale watu wa Jotunheim na kisha kuteremka kwa planet Earth na pia kuweza kuvamia watu. So kama ulikuwa umewekwa ndani bro, ni kwa sababu ya makosa yako, ujue hivyo. Lakini namuuliza unaniamini namna gani? How can you trust me? Unawezaje amini mtu kama mimi? Unawezaje amini mtu kama mimi aishi? Anamuuliza Thor. But all in all walikuingilia sasa hapa basi bila shaka pale kwa planet ya Jotunheim, yani ya Svartalfheim.
And for your father.
Naye Desi manake hamuoni Jane Foster. Mtoto ambaye anaweza akamsaidia ni Eric. Sasa walikuja kujifanya sasa ati Eric ni baba yao
Leather wallet, brown.
wakiwa na Ian.
Three keys. Prescription medicine. Various.
Eric!
Eric!
These.
Ĩyo na tũtiũĩ nĩ ndũĩ. Ah, ho, ho, yo, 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 yo. Susera, susera, susera.
On TV.
Susera, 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 susera.
Time to
Susera, ni hivyo. Oh, susera, susera, susera. Ndĩrenda gũcucerwo. Ni hivyo. Alright. Hata hivyo walifaulu kumchomoa basi kwa madhari. Lakini mdhi anadai sasa siku ya convergence imefika. Na hapa hivi kuna pahali kuna portal. Hapa hivi pahali karibu zaidi kuna portal. Kiportal. Akamwambia ndio. Akamwambia ili muamini, angalieni hizi ndege. Zinapotea zikiwa juu angani, zinaweza tokea pahali popote. Na ni kweli zikiwa juu angani juu kabisa zikapotea, kisha zikakuja zikatokea pahali wao walipo. Hizo hizo. Unaona? Hiyo ni dalili ya portal.
Hiyo ni dalili ya portal. Mzee akasema ndio mraiga demo goroki. Nyinyi mnasema mimi ni mwende wazimu na mimi sio wazimu. Mimi najua hapa kuna portal na convergence iko karibu. Convergence iko karibu. Convergence iko karibu. Mzee anawaambia alright. Wakati huo huo kwa planet ya Svartalfheim wamesha kuingilia tayari hapa. Wamesha kuingilia tayari hapa basi bila shaka paro kipinda jamaa wetu Loti, manzo wetu Jane Foster, hali kadhalika Bishi na Thor kwa planet ya wana Dark Elves. Wana Dark Elves nao wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na Malekith hawakupoteza wakati wowote ule. Wana Dark Elves wakiongozwa hapa bila shaka paro kipinda na Malekith hawakupoteza wakati, waliweza kukuingilia wakati huo huo. Na hapa nipo basi bila shaka para kwa sasa ni kuna mazaidi mwanzo Loti mwenyewe ndio huyo, Thor akwara zenye wizi, Jane Foster ko ala zenye hizi julikana kama vile Dark Elves. Babara inifungue. Thor hamuamini brother yake. Thor hamuamini brother yake hata kidogo. Lakini sasa juu hapa kuna kitanzi, jamaa wetu alimfungulia. Manzani anasikia zile nguvu zimemlemea zaidi ile hivyo. Lakini kidogo hivi alimgeuka. Cheki. Chukua kisu na akamtupa stara kama hiyo. Wala la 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 la. Alimdunga na kisu stara kama hiyo. Nakumbuka wakati ambapo huyu Agrim alikuwa kwa planet ya Asgard, aliona huyu Loki alikuwa kwa prison. Maskini Thor aliwekelewa. Oi, Thor amegeukwa. Thor amedouble-crossiwa. Manze ndiye haamini. Kwenda kuchukua silaha mkono kakatwa. Makosa. Mkono kakatwa stara kama hiyo na Malekith anachungulia. Malekith anachungulia. Kisha akachukua manze akamwambia, I bring you a gift.
Only one thing in return.
Huyo manze ndio ulikuwa unataka. Mimi ile kitu nataka ni uharibu Asgard na unifanye mfalme. Wewe, huyu jamaa alikuwa prisoner. Huyu ni adui mkubwa wa Asgard. Wakati nilikuwa huko, yeye alikuwa prisoner. Kwa hiyo ni kijamaa kiaga giki. Bash. Sasa wana Dark Elves wakiongozwa na Malekith wakaamini kweli basi Loki ni jamaa mzuri. Kisha jamaa wetu akaambia, unajifanyaga wewe uko na nguvu. Tazama nikitoa nguvu zangu ndani ya huyo manze. Cheki venye alimfanyia manze sasa. Akamwinua soro kama hiyo. Maskini manze wetu Jane Foster. Kisha zile nguvu ile aidha ikaanza kuchomolewa sasa. Makusha. Na akipata hii atafanya ulimwengu wote uje kuwa na giza. Aidha ikachomoka yote ndio hiyo star kama hiyo. Aidha ikachomoka yote design kama hiyo. Oye, na iliwa sasa nayo convergence ndio hiyo imekaribia. Convergence ndio hiyo. Convergence. Wakati ambapo hapa basi planeti zote zinakuja hasa bila shaka pale kuwa kwa laini moja. Kwa hivyo kuziweka giza itakuwa ni virahisi sana. Kuziweka giza itakuwa ni virahisi sana. Mwanzo zote ziko kwa laini moja sasa. Oye. Convoy. Kumaliza stara kama hiyo, kumbe Loki ni kuwazubaisha. Mwanzo arudisha ule mkono, kisha jamaa wetu akachukua ile nini, akachukua nyundo yake, kuchukua nyundo yake akashambulia ile aidha. Unaona? Loki ni kuzubaisha, alikuwa anazubaisha hao watu. Mwanzo hata venye alikata mkono ilikuwa ni ule mkono basi bandia, ilikuwa ni ile image zake anawekaga. Sasa ilishambuliwa stara kama hiyo. Aidha Loki alikuwa anataka basi revenge pia ya mamake, na ndio akawadanganya, akawaonyesha basi through magic, akaonyesha amekata jamaa wetu Thor mkono, lakini hakuwa ameukata, ni ile magic yake ya kutengeneza tu vitu tu vitu. Sasa Aether ilishambuliwa, like Aether is a dark evil. Licha na kuwa hapa basi, licha na kuwa iliweza kuvamiwa, Aether ilianza kuungana, ikaungana, ikaungana, kisha ikiingia ndani ya lile jitu. Makosa, makosa. Malekith amepata ile nguvu sasa, waue Agrim. Agrim. Mawalia wengine wakasalia. Sasa jamaa yetu kwa shambulio mwanzo, anajua as long as sasa ile aidha iko ndani ya Malekith ni kubaya sana tena zaidi. Chunga kwenda kupata jamaa wetu, ruka ishtaili kama.
Hiyo kwenda kubebwa haba sina zile nguvu, naye jamaa wetu akaruka na kupita naye akamuokoa. Asante sana Rocky. Rocky naye akaokolewa na Thor kama hiyo. Wow, yet maridadi wako pamoja, they are together as one. Lakini hawataki huyu jamaa aende. Kwa hivyo jamaa wetu Rocky dishini kama hiyo basi kuwazuia, lakini kwenda kufika akapatwa moja na Agrim. Agrim the Cast. Kitanzi sasa baina yake na Agrim the Caster. Agrim the Caster kuna nguvu mbaya mbovu, na kisha unaona ndiye huyo sasa hapa hana wakasaria kumvamia kijana wetu, lakini kijana wetu Loki yuko fit mbaya mbovu. Loki, Loki, Loki kuwadungisa naye maskini jamaa wetu. Ai, cheki jiwe gai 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 gai, unasemaga kemoda, unasemaga kemoda, unakosea jiwe, lakini jamaa wetu akaiwekia kabunja vunjika vunjika. We yuwaitwa Agrim the Caster. Agrim kwa jaribu kuitisha nyundo, nyundo haikuji. Maskini jamaa wetu, nyundo kukuja ikagongwa, kinagonga mpaka ile nyundo, ile hama ikagongwa ikawekwa kando. Sasa maskini aliwekelewa makeyo dho, aliwekelewa madondi mbaya mbovu, madondi madondi. Ai, wacha sasa Loki achungulia aone venye brother yake anafanyiwa. Cheki Loki Gai, haya Gelimo, haya weshe woi ado dungwa mkuki. Santa sana. Namaliza bradhangu, maliza namna gani? Lakini naye kasirike, kamshike, kamdunga. No, ah. Naye akaiweka sumu. Agrim the Cast, see you in hell. Amewekwa sumu kwa mwili wake. Ah, ripuka, cheki, ripuka design kama hiyo. Wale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 . Ripuka design kama hiyo. Agrim the Cast, kuisha maneno. Agrim the Cast, kuisha maneno stara kama hiyo. Lakini sasa na yeye Loki, Loki maskini wa Mungu ameumia mbaya mbovu. Loki, Loki maskini ameumia mbaya mbovu.
Stay with me.
Stay with me. Lakini alimwambia pole sana bradhangu, mimi usiwahi ona kama mimi ni mbaya. Chenye ambacho nilikuwa nataka sana tena zaidi, nilikuwa nataka tu basi revenge ya mamangu. Ingawaje nimekuwa na umuhimu, ingawaje nimekuwa na tamaa sana, basi bila shaka pale kuja kwa mfalme, lakini chenye tu ambacho nilikuwa nataka sana tena zaidi, nilikuwa nataka revenge. Leo hii nilikuwa nataka revenge ya kifo cha mamangu. Kwa heri ya kuonana, kwa heri ya kuishi pamoja. Ah, Loki kuisha maneno. Ah, makusha. Sasa Jane Foster amesalia ara zenye wezi. Aidha nguvu na ambazo hapa basi ni nguvu zingine deadly zaidi ambazo zitaweza kufanya basi ulimwengu yote iweze kuwa na giza, zimechomoka na jangili kwa jina la Malekith. Hawajui namna ama style ama technique ambayo watachomoka nayo ara zenye wezi. Tabu shasha, na ulimwengu uko at risk. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, dada wapenzi watazamaji, nyinyi wote ambao mnanisikiza sasa, hii ulimwengu wetu uko katika hatari ya kuwa na giza. Itakuwa ni giza tupu, giza yenye unaweza shika na mkono uweke kwa mfuko, giza yenye hata ukiwakisha taa utaona bado kuna giza. Hiyo ndio giza yenye itasababishwa basi na hii aidha.
How? Jane, how?
Tutachomoka hapa namna gani? Lakini Manza akamwambia wakati wa convergence uko umekaribia, kuna vitu zinajulikana kama vile portals. Tutafute portals. Mwanzo portal inaweza kutusafirisha kutoka hapa itupeleke hapa basi bila shaka pale kwa planet nyingine yoyote ile.
I only found it because I was looking for you.
Jane.
Manza akamwambia nilipata hii story kuhusu portals nikikutafuta. Mwanzo ulikaa miaka mingi sana. Kidogo hivi
It's not me.
sio mimi.
Hello?
Kumbe ni simu. Kumbe Manza kwa hii planet alipigiwa simu akuwa upande wa Svartalfheim ikaingia, na alipigwa simu na Richard, ule jamaa mwenye alikuwa anamkatia pale kwa kahoteli.
Never.
Na the only reason, ile kitu tu chenye kinaweza sababisha hapa basi kuwa hapa kuko na network, ati mtu akuwa planet Earth na kupigia simu inaingia, ni ukiwa karibu na portals. Na portals Inaweza kusafirisha kuchomoka hapa ikupeleke pale popote pale.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo alimwambia wewe endelea kupiga simu. Mwanzo wakati simu iliingia alijua basi wako karibu na poto. Mwanzo akaona kale kamkebe na zile funguo zenye walitupa. Zilitolewa kwa ile planet zikaletwa kwa hii planet. Na kwa hivyo akaambia jamaa wetu hapa kuna nafasi. Kwa hivyo walifika kwa portal, kufika kwa portal wakamezwa, kumezwa wakatupa kwa planet Earth. Unaona? Wakatupa kwa planet Earth. Kutupa kwa planet Earth. Mwanzo najua pale waliweza kutupa mwanzo, hapa ndipo walikuwa wanatupia funguo. Unaona? Mwanzo wako kwa portal. Alright. Kwa hivyo first alikuja akachukua dinga. Mwanzo sasa wamefika kwa planet Earth. Na kidogo hivi.
Like
Guy we uliendaga wapi?
crazy.
Akaweka silaha raizo.
Ready.
Huyo no. Kaimuoka na Samson na Delila. Eric. Haya wewe muthe. Kwani kwa wapi suruali? Athiko zile ikarago ni fresh air. Wewe vaa suruali. Wacha muulize naye jamaa wetu. Hey, I hope your brother is not coming. Sasa alikuja kumuuliza Thor.
Are you?
Akaambiwa my brother is dead.
Your brother's not coming, is he? Loki is dead.
Is dead. Wapi kama amekufa sasa hakuna shida. Oh, is your brother. Okay, pole, pole. Pole. Pole, wapi amekufa hata kuja kutupika. Okay, pole. Pole, sorry, sorry, sorry. Wow. Na mchunge sana mwanzo sasa Malekith anakuingilia. Unalishini namba wishi Malekith anakuingilia. Amekuja basi ku make sure atafanya maneno. Wakati huo Naifando alikuja akafika pale mapo Loki alipo na akapata kumbe basi bila shaka pale jamaa wetu Thor amechomoka lakini Loki ameiaga dunia.
Forgive me, my liege.
Kwa hivyo alikuja kuleta ripoti kwa mfalme, akaambia mfalme, I found a body. It's not those. Sio mwili wake Thor. Kwa hivyo ni kumaanisha Loki ni kuisha maneno.
Reached it.
Mfalme amepashwa habari kwamba na kwetu Loki ni kuisha. Sasa ikasemekana huyu jamaa lazima ataanguka pahali ambapo kuna portal. Na inaonekana pahali ambapo anaweza kuja ni planet Earth. Sasa je, ni wapi ambapo anaweza kuja? Mtu akaambia ndio mugade mugorokini. Mnasema mimi ni mwenda wazimu. Sasa wachini niwaonyesha pale ambapo portal kubwa zaidi iko. Pale ambapo kuna ile portal kubwa kabisa. Hapo tu ndipo ambapo huyu jamaa anaweza kuja. Ndivyo kama nataka kufanya ulimwengu wote kuwe na giza, lazima akuje pale kama hapa. Aha. Diameter of circumference. This is a perimeter of attitude latitude. Pale ambapo anaweza kuja ni Greenwich, London.
Be almost not.
Greenwich?
It's gonna go ballistic.
Ya, akikuja hapa, hapa ndipo anaweza kufanya kama anataka kuwe na giza, hapa ndipo ambapo poto ile kubwa kabisa itakuwa. Kwa hivyo ataweza kufanya kila pahali kuwe na giza. Jamaa yetu kusikia hivyo, aliwaambia sasa nyinyi kwa herini.
Important. We have to hammer Jane and Eric.
Upande wa Greenwich sasa. Hawa wakati wanajiandaa, jamaa wetu washachomoka kitambo. Lakini right on time, right on time, Malekith akadunda kwa planet Earth shasha. Makusha. Malekith aliweza kudunda basi kwa planet Earth. Makusha. Malekith na ile ship yake anataka kutawala ulimwengu kwa kuweka giza kila pahali shasha. Na tayari amefika kwa ile portal kubwa zaidi ambayo yameneka iko hapa basi upande wa Greenwich ya Sabra shaka pale London shasha. Wa Greenwich upande wa London, hapa ndipo ile portal kubwa zaidi ilipo. Ibi ai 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 makusha lile ship lake likatua design kama hiyo na akakuingilia manzi yeye na kikosi chake cha wana Dark Elves. Makusha yeye na kikosi cha wanajeshi wake wanajeshi wake wa kikosi cha wana Dark, yani wana Dark Elves wakiwa wingi zaidi ya raizi alala yaye ashalala na elewa convergence imebakia masekunde sasa, lakini kidogo right on time bado hawezi tawala ulimwengu, lakini alimwambia you won't stop me, lazima niweze kuwa king of the universe, I have to be the king of the universe. Bash, ikawa sasa ni kitanzi. Mwanzo jamaa wetu alimwambia never, tumia zile nguvu kumpepeta jamaa wetu. Unaona, anatumia zile nguvu hapa basi bila shaka pale za either, na anataka kutumia either sasa kuweka ulimwengu kuwe na giza. Uye, ndugu brother wapenzi watazamaji, muweze kutuombea. Cheki pepetwa, maskini jamaa wetu anang'ang'ana, lakini hata yeye aliamua kumshambulia na ile hama. Cheki Malekith aliwekelewa, cheki akuwa hajarusha yeye akarushiwa pamoja gigi akapita na watu wake 58, kisha gonga nyumba na kubomoa, gonga gari akakaharibu. Wah!
Jamaa wetu ruka kisha santa kanyanga kagari ya kidani yako hapo, lakini kidogo Market ameshachomoka na ndiye huyu ameshachomoka na ndiye huyu. Naelewa sasa hapa kuna portal, unaweza jipata kwa planet nyingine bila kujua. Aya, convergence na yeye ndio nayo ndio hiyo sasa. Planet zote karibu ziweze kushikana. Kwa hivyo hapa basi kuna portal hapa, ni kumaanisha unaweza fanya mtu adisappear. Hawa na wao wakaamua basi kutumia ile force of a portal through convergence. Force of portal through convergence kushambulia watu. Mkikuja kushambulia, kuna venye manzi anakushika unapotea, cheki kama wa piu kapelekwa Jotunheim.
Do that.
How did you do that? Anawaambia ni sayansi bana. Ala, ololo yai. Ndio hapa wengine basi mutiki mamonyokie. Monyo. Baada ya monyoki hao akamonyora hapa basi akina Desi. Kai twiko. Na punde si punde kukaanguka hapa basi bila shaka pale magaidi. Ah, wako usha. Wala la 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 la. Ah, wanao sasa ni kitanzi. Miss, jamaa wetu kumiss. Patwa moja eh. Na hapa kuna poto. Sasa poto inafanya apotee. Watu walikuja kujionea sasa, mwanzo vita zimekuja kuchomoka, jamaa wetu anapigana basi bila shaka pale na wale madark Elvis. Ala, rutikando watu wanajionea. Huku wanachukua basi na masimu na kadhalika. Na mjua hapa kuna portal, unaweza jipata umepotea anytime. Ile nyundo ile hama inabomoa sakafu stara kama hiyo. Walelelelelelele. Jamaa wetu ni akagogwa akarushwa mbali. Ruka na yeye pita na ule jangili piu. Tena wakamonyorwa. Kumonyorwa wakajipata kwa planet nyingine. Cheke maneno. Kwanza amepelekwa mpaka upande wa Spartahem kule kwa wana Dark Elvis. Ndipo sasa amepelekwa basi na ile portal. Wa yeye plus zile magari. Kuanguka akaanguka kwa poto. Poto tena ikawarudisha. Wala la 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 la. Tena kufika hapa kila mtu akapelekwa sehemu tofauti. Cheki. Tena chukua. Nyundo ndio hiyo. Tena ikamonyoka. Nyundo imemonyoka. Jamaa yetu na yeye patwa moja. Patwa ingine. Oi. Dho. Chukua. Portal tena ikawamonyora. Sasa wakarudi tena kwa planet Earth. Cheki, mwanzo wanapigania basi katikati ya zile portals. Ndio wanateremka design kama hiyo. Walelelele. Nyundo nao kufika hapa ikapata portals ingine. Portal ikairudisha. Jamaa yetu anaita ile nyundo. Anaita ile nyundo. Kufika hapa akabounce chini. Wewe. Sasa nazo P52 zikaitwa. Mwanzo imeonekana vitu zinakuja zikitoka mbinguni zikiangukaga. Kwa hivyo Air Force hapa basi ya planet Earth ikaitwa. Mwanzo kumeonekana vitu zinakuja zikipoteaga. Wakiwa hapa basi bila shaka pale kwa planet ya Vanaheim, wana Hogan wakajua pia sio kuzuri. Na kuambia kitanzi ambacho kikwara zenye hizi watu wanamonyorwa tu kumonyorwa. Hawa wakapatana tena. Punde si punde, kumbe walikuja upande sawa Jotunheim. Jotunheim kuna kuwaga na kala kajitu. Kijitu nacho kikaruka kikamis kumis kikamonyora kumonyora ikaletwa kwa planet Earth. Ndio hapa ni kwa portal, hakuna hata force of gravity. Kisha Manza anafuatwa na watu wanane, wengine wote wanane. Ala gai, yani we hinya mũingĩ ũguo, yoyote ni nguvu na bado kwenda kupoteza magaidi akaleta hawa. We neke ni mata meka atia mata makwa nĩ maranogia rĩu ndĩrahe ũyũ. Punde si punde wanaona magari watu wanavurutwa. Jamaa yetu naye poto ikamsukuma ikampeleka sehemu zingine tofauti. We huko niko huku is Sogonois. You are in Sogonois. Okay, bas nataka kurudi upande wa Green Switch. Oh, this is Sogonois. Sogonois. Wow. Kumbe sasa jamaa yetu alirushwa mbali na convergence ndio hii, ni wakati sasa inakuja kuingiana. Mara kedha kajua bas, sina wakati wa kushinda nikipigana. Sasa ni wakati wa kuteka advantage ya convergence. Nichukue either akaanza akaamba kuichomoa sasa. Akachomoa nguvu zote za either. Kisha aweze kuweka hapa basi bila shaka pale planet zote ziwe na giza. Ndizo hizo. Unaona planet zote zinakuja kuingiana kwa laini moja. Unaona? Planet zote zinakuja kuingiana kwa laini moja mpaka manza kadai we are too late. Tumechelewa sasa. Kuna otherwise we will live in a dark world. Makosa. Either ndio hiyo. Ifanye planet zote ikiwemo Jotunheim, ikiwemo Vanaheim, ikiwemo Asgard, ikiwemo Svartalfheim, ikiwemo habasi planet Earth Zote ziwe sasa ni giza forever and ever and ever. Naye Malekith aweze kutawala forever. Giza ndiyo hiyo, giza ndiyo hiyo.
We're too late.
We are too late. Jamaa yetu akadai never.
Those things stopping.
Not from here.
We can't get close enough.
Tutafanya namna gani?
I can.
I can get close to him. Nyinyi venye mtafanya mumonyore kitu. Nikimgoga mnammonyora. Sawa manza kaachwa na ile bidhaa sasa ya kucontrol pothole. Bas, kucontrol zile portals. Alright. Kisha jamaa wetu akakuingilia mbio mbio sasa. Mwanzo nguvu imewachiliwa yote ya aidha. Hapa basi naye Malekith anataka kufanya ulimwengu wote uweze kuwa ni daka. Anataka kufanya ulimwengu wote kuja kuwa basi ni giza. Anataka kufanya ulimwengu wote kuja. Akarusha mkono, akampiga mkuki wa mkono, kushika ikamonyorwa mkono, ukamonyorwa stare kama hiyo, kumaanisha ukapelekwa kwa planet nyingine. Santa akadungwa nayo, kudungwa nayo mkono sasa ndio umepelekwa mpaka hapa basi bila shaka pale upande wa Svartalfheim, pelekwa upande wa Svartalfheim. Cheki maneno ala. Kisha jamaa yetu akamwambia sasa na kugonga na nguvu zangu zote sasa. Akaamua kumgonga na nguvu zake zote ili kuzuia basi kuweka ulimwengu giza. Jamaa wetu Thor akarusha nyundo yake kuja na nguvu zote na uwezo wote ambao yuko nao, kisha akaishika na kumwekelea kichwa Malekith. Akagongwa mbaya mbovu. Malekith gongwa mbaya mbovu salala. Malekith aligongwa na ile nyundo vibaya zaidi. Ashalala. Mpaka sasa nguvu za Aether zikaanza kupungua, nguvu za Aether zikaisha ndani yake, nguvu za Aether zikaisha ndani yake. Naye jamaa wetu alimgonga na nguvu yake yote kiasi kwamba baka yeye mwenyewe hana nguvu mpaka ya kutembea. Naye ameisha nguvu, ajaribu kuchomoka ameshindwa. Sasa nao ship ndio hiyo inakuja kuangukia. Ship ndio inakuja kuangukia sasa. Lile ship linakuja kuangukia. Mzee utafanya nini sasa? Ship ndio inakuja kuangukia. Woi, woi. Manza kadai, if it's to die, let us die together. Akalala sasa wakufe pamoja. Ndio hao wakagoja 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 ili togekua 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 togekua. Lakini kidogo hivi bidhaa ndio hiyo inakuja kuangukia, inakuja kuangukia, inakuja kuangukia na Malekith kupandwa ndani, Malekith kupandwa ndani. Lakini kumbe mzee aliimonyora. Badala ianguke kwa planet Earth, aliimonyora ikaanguka wapi? Ikaanguka basi upande wa Svartalfheim. Unaona? Akaokoa maisha ya Jane Foster na akaokoa maisha ya jamaa wetu. Mwanzo mzee aliweza kuimonyora kutumia sasa ile portal. Hawa na wao wamepeana mate hawajaisikia utamu kama hiyo. Unaona? Kwa hivyo umeimonyora stara kama hiyo kiasi kwamba hapa basi bila shaka bado sasa ilienda kuanguka kwa upande wa Svartalfheim in the Dark Elves. Pale ambapo basi wana Dark Elves wanakaaga, hapo basi ndipo iliweza kuanguka. Ikaanguka, ikaangamiza Malekith na yenyewe ikaweza kuharibika stara kama hiyo. Baada ya muda wa miezi huenda miaka kadha wa kadha, naona hawa waliweza kurudi kwa planet Earth, maisha ikiendelea kawaida, basi wakaendelea na utafiti zaidi. Mwanzo ni wanasayansi. Wanasayansi wao wanafanya utafiti siku nenda siku rudi. Kwa hivyo waliweza kuendelea basi na shughuli zao. Sasa Manza anaulizwa, wewe utaolewa siku gani? Ha? Watu washaenda, unasikia Kemania na kule mwana wa Karema Mutiume. Watu wanaendaga sehemu mbalimbali. Unaona? Watu unasikia mtu ako Radani, unasikia mtu mwingine ako Tanzania, ako Uganda, mwingine ako wapi, ako sehemu mbalimbali. Lakini huyu anaendaga kwa planet nyingine Asgard. Mtaioana siku gani? When will you ever live together? Juu jamaa anakuja, shida inatokea, ametoka kwa planet Earth, amerudi Asgard. Sasa Manza anaulizwa, wewe utaolewa siku gani? Ukahikali. Unaona? Wanamuuliza sana tena zaidi. Jamaa wetu ni kweli basi baada ya kupata nafuu aliweza kurudi hasa upande wa Asgard.
I cannot.
Babake leo hii aliweza kumpa shukran na akamwambia, wacha nikwambie kijana wangu, huwaga ninadhani mimi ni mjanja, lakini nimeona kila mtu anahitaji mawaidha ya mwenzake, na sasa nataka uwe mfalme.
Never. The brutality.
Lakini jamaa wetu alimwambia, mimi dadi sitakubali kuwa mfalme. Mwanzo ni kuwa mfalme itakuwa ni ngumu kuprotect the nine planets.
Or the woman he loves.
Akaulizwa, unakataa ufalme juu ya huyo manzi ambaye unapenda? Akamwambia, hapana dadi, mimi sitaki kuwa mfalme.
Ili niweze kuprotect the nine planets. Juu nilikuwa mfalme, nita protect only Asgard.
To see
Mpaka mzee akashindwa. Niko na vijana wawili. Nilikuwa na vijana wawili, mzee anauliza. Mmoja alitaka sana ufalme na mwingine hataki sasa.
Another who will not take it.
Another who will not take it and the other one wanted it by all means possible. Lakini jamaa wetu alimwambia babake, sikiza babangu, sikiza babangu, mimi nataka kubakia nikiwa Kimansoro, na hata hiyo ukitaka dadini naiwacha. Lakini aliambiwa no,
It belongs to you.
it belongs to you as long as you are worth it.
You are worthy of it.
Yeah. As long as unafanya kazi mzuri nayo, hiyo silaha ni yako, kaa nayo na uendelee basi na shughuli na kazi yako ya kuendelea kuprotect the nine planets. Timoito akawachwa basi akiwa mlinzi wa the nine planets. Babake akawachwa akiendelea basi bila shaka pale kwa mfalme, huku jamaa wetu akaambiwa basi, kijana wangu, nakupa kila aina ya baraka zenye unahitaji, kila aina ya baraka zenye unahitaji hapa basi mimi nakupa.
My son,
Endelea kuprotect the nine planet na baraka zangu ziwe na wewe pote uendapo, basi nami nakwambia baraka zangu zitakuwa nawe. Nimekubariki licha na kuwa umekataa ufalme, licha na kuwa umekataa ufalme, endelea kulinda the nine planet. Lakini babake hapa basi, wakati anamwaga jamaa wetu alijigeuza akawa hapa basi Loki. Cheki maneno, kisha akamwambia thank you.
Thank you.
No, thank you. Mwanza amejigeuza basi akawa Loki. Hii ni kutuonesha kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kupatikana basi kwa sehemu ya tatu ya Thor.